Kikubwa kinachofanya biashara nyingi huwa zinakufa zinapoanzishwa, punde tu zinapoanzishwa, ni kitu kimoja. Watu huwa hawana consistency juu ya biashara zao. Unaweza kusema consistency vipi bro, mimi mbona nafanya consistency? Ngoja nikwambie. Umeanza kufanya biashara yako, toka ulivyoanza biashara yako, kwa mfano unatumia social media marketing. Toka umeanza biashara yako huwa unapost content moja moja, toka umeanza leo na miezi 3 mpaka leo unapost content moja kila siku. Alafu unategemea biashara yako ikue ipate matokeo, lazima itakufa. Ukianza content moja, tunaita ni amateur stage ya kujifunza namna ya kutengeneza content na kuedit na kuposti. Unajifunza vitu vingi hapo, namna gani ya kuedit, namna gani ya kuongea, namna gani ya kufanya. Ukimaliza, anza kuwa na consistency toka moja kuja tatu. Ukimaliza toka tatu, toka tatu kuja nane. Hapo unasema huyu jamaa ana consistency, alianza na moja, sasa hivi ana tatu, sasa hivi ana nane. Sio consistent tu kwamba na moja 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 miaka 10,000 na unaona post content moja. No. Alafu ukiwa na consistency, uwe na uwezo wa kuvumilia, tunaita resilience, bila kuwa na matokeo. Kikubwa vision unayo, unafanya biashara yako japokuwa upate matokeo. Je, unaweza kuwa na consistency kwenye wakati ambapo hakuna matokeo? Resilience, uvumilivu. Fanya kwa muda fulani. Nasema at least fanya mara siku 100 unafanya kwa ubunifu ule ule 100 times. Ukimaliza ukijipa challenge ya 100 times, ukiona bado haujapata matokeo unafanya, jipe challenge ya 100 times nyingine. Sio umejipa challenge ya siku 100, umefanya umeona matokeo yatokea unaacha. No, jipe matokeo. Siku 100 ya kwanza imeisha, jipe siku 100 ya pili imeisha. Jipe siku ya 100 nyingine. Jipe challenge hata 3, 4, 5. Niamini mimi, challenge ya 100 rule, 100 rule challenge lazima ilete matokeo. Lazima itafanya matokeo. Yeah. So kitu kinachofanya watu wengi wanafeli ni kwamba unaingia kwenye biashara hauna ujuzi wa kutosha, hauna elimu ya kutosha, then unafanya biashara kutumia elimu yako hiyo hiyo ulionayo. Elimu sio kwenda chuo kikuu wala kwenda wapi. Elimu ya ujuzi wa kufanya biashara yako husika. Je, una elimu husika? Una elimu juu ya kufanya marketing, kutengeneza personal brand, kudeliver biashara yako, kufanya una elimu juu ya finance, una elimu juu ya usimamizi wa biashara. Ukitafuta elimu ya kutosha juu ya mambo, wakati unafanya kwa consistency, niamini mimi lazima upate matokeo. Haiwezekani tu kukaa hapo kwa muda wote unafanya hivi vyote afu tupate matokeo. Zinakufa kwa sababu watu wanataka kuanza biashara leo pap, wapate hela pap. Ukifanya hivyo utakuwa disappointed sana. Hamna hela ambayo inakuja tu wa wa. Hamna.